Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin, amma ba'd. Karibu mtazamaji wa Door of Knowledge. Leo katika kipindi chetu cha Door of Knowledge tutakwenda kuendelea na mwendelezo wetu wa kujifunza namna ya kuswali, na tumependelea leo tuanze na swala ya alfajiri. Tunaye ustadhi ambaye nitampa nafasi aweze kujitambulisha, lakini pia aweze kutuelezea namna gani inaswaliwa swala ya alfajiri, vipi mtu anaweza kuanza kuswali alfajiri na wakati wake ni wakati gani. Tunaye ustadhi, nitampa nafasi aweze kutuelezea, lakini ajitambulishe kwanza, lakini atuelezee kiundani zaidi namna gani inaswaliwa swala hii ya alfajiri. Karibu ustadhi.
Naam, nashukuru sana. Kwa majina ninaitwa Al-Haddadi Adam Ramadhan. Suala la ibada ya sala ni jambo ambalo limefungika na wakati maalumu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada bismillahir rahmanir rahim, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, ya kwamba hakika sala kwa waumini ni faradhi ambayo ina wakati maalumu ama ni yenye nyakati maalumu. Hivyo basi niende moja kwa moja katika kulijibu swali lake aliloniuliza mimi al-ustadh Maalim. Wakati wa alfajiri ni kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoelezea katika hadithi yake pale aliposema kwamba alfajiru fajarani, kwamba alfajiri ziko za aina mbili. Alfajiri ya kwanza ni ile ambayo inajulikana kama alfajirul kadhib, alfajiri ya uongo. Miongoni mwa alama za kutambua kwamba hii ni alfajiri ya uongo, lazima watazamaji wetu wazingatie haya ambayo tutayatoa kama ufafanuzi, ili wao wanatambua kwamba kuna alfajiri mbili. Alfajiri ya kwanza ambayo tumetanguliza kusema kwamba ni alfajiri ya uongo ni ile ambayo tumeambiwa kadhana bisirhani, ni sawa na mkia wa mbwa mwitu. Bimaana alfajiri ya uongo ni ile alfajiri ambayo huonekana mwanga, bimaana mwangaza ule kuelekea juu katika anga. Kwa hiyo sasa wakati huo si wakati sahihi wa kutekeleza ibada hii ya alfajiri. Bimaana wanasema innahu la yuharrimu ta'ama, ikionekana haiharamishi kula kwa yule ambaye anakusudia kufunga, lakini kusali wakati huo si sahihi. Alafu mwanga huo huo unapotea, bimaana unakaa muda kidogo kisha unapotea. Baada ya hapo unaonekana mwangaza mwingine tena upande wa mashariki, bimaana kaskazini kuelekea kusini, na mwanga huo tunaambiwa unakuwa ni mpana zaidi, na ukionekana basi hiyo ndio alama na dalili ya kuwa alfajiri ya kweli imefika, na wakati huo ndio wakati sahihi wa wewe kutekeleza ibada hii ya salatu alfajiri. Naam, al-Ustadh Maalim.
Naam, Ustadh Haddadi, umetuelezea vizuri sana kuhusiana na wakati wa swala ya alfajiri. Namna gani na swala, wakati gani wa swala ya alfajiri ya kweli, lakini pia kuna alfajiri ambayo si ya kweli. Zote umeweza kutuelezea. Lakini vipi, namna gani mtazamaji wa Door of Knowledge anaweza kutambua ama kujifunza kwa vitendo swala yake ya alfajiri kwa vitendo, na yale mambo ama zile nyiradi, zile dua zinazosemwa katika swala, vipi anaweza kuzifahamu?
Yeah.
Tupe faida Ustadh Haddadi, watazamaji wetu waweze kufahamu kupitia channel yetu ya Raptor Mtindo Maisha, lakini pia kupitia kipindi chetu hiki cha Door of Knowledge, aweze kufahamu namna gani inaswaliwa swala ya alfajiri. Karibu.
Naam, nashukuru sana al-Ustadh Maalim. Ndugu watazamaji, kwanza swala ya alfajiri ni miongoni mwa sala ambazo zinasaliwa kwa sauti, lakini yazingatia haya kwamba sala hiyo haisaliwi kwa sauti tu, bali inasaliwa kwa rakaa mbili. Kwa hiyo sasa ipo video maalumu, bi maana ipo clip maalumu tuliyoandaa kwa ajili ya wewe mtazamaji wetu, ili uweze kujifunza vizuri katika clip hiyo step by step inshallah. Kwa hiyo kwa nami ili tuweze kuona namna gani unaweza kuitekeleza sala hiyo inshallah kwa vitendo, bi maana hapo utapata kusikia kwa sauti, lakini namna gani unaweza kutekeleza ibada hiyo ya salatul fajri. Naam. Usalli faradha as-salata as-subhi rak'ataini lillahi ta'ala imama. Allahu akbar.
Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Subhana rabbil azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fil khairi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walait, fa innahu la yadhillu man walait, wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Attahiyatu almubarakatu assalawatu at-tayyibatu lillahi. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, tumepata kuona watazamaji wa Rhapta TV, lakini pia watazamaji wa kipindi chetu hiki cha Door of Knowledge, namna gani mtu huyu alivyoweza kutuonyesha swala ya alfajiri kwa vitendo na kwa zile nyiradi. Nyiradi hizi ni muhimu sana. Watu wengi tunaswali hatujui yale yanayosemwa katika swala. Kwa hivyo leo tulikuwa naye Ustadh Haddad ambaye ameweza kutuonyesha klipu hiyo kwa zile nyiradi zinazosemwa katika swala, lakini pia rakaa ngapi tumepata kuelewa. Kwa hivyo turudie klipu hii ili tuweze kupata kuelewa namna gani inaswaliwa swala hii ya alfajiri. Lakini pia kama tulivyosema katika vipindi vilivyopita kuwa tunayo mitandao ya kijamii ambayo pia tunapatikana huko. Unaweza kuuliza maswali, ukatoa maoni, lakini pia ushauri kuhusiana na kipindi chetu hiki, lakini pia kuhusiana na swali lolote kuhusiana na swala. Tunaye ustadhi ambaye Haddad anaweza akatujibia maswali haya ya swala yote tunayojifunza kutokea mwanzo wa kipindi mpaka leo katika kipindi cha swala hii alfajiri. Kwa hivyo endelea kuungana nasi. Tulikuwa nami Ustadhi Maalim Ibn Omar, lakini pia nilikuwa naye Ustadhi Al-Haddad Ibn Adam ambaye yeye ameweza kutuchambulia kwa kina swala ya alfajiri. Kwa hivyo tukutane katika kipindi kijacho ambacho tutaweza kuelezea swala ya adhuhuri pia namna gani inaswaliwa, lakini pia ina wakati wake ni vipi, nyiradi pia zinazosemwa. Ungana nasi kupitia channel yetu hii ya Rhapta TV Mtindo Maisha. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia na kushare. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.